Walipiga foleni kuingia kanisani jinsi ilivyo desturi ya makasisi na wahubiri. Lakini walipoingia ndani mwa kanisa hili la AIPCA Gituamba katika kaunti ya Murang'a, makasisi hao waligeuka na badala ya kuyapiga makofi kwa kumsifu Mungu, wakaanza kuwazaba makofi ya ajuza wanaostahili kutunzwa bila ya aibu. Kitendo ambacho kwa viwango vyote kinadhihirisha upeo wa ukosefu wa maadili kwenye maabadi. Kwa mateke na makofi, ngumi na hata kuwasukuma, makasisi hao waliendeleza uhayawani dhidi ya ajuza hao, wasijali kuwa wangewaumiza au hata kuwaangamiza. Mary Mumbi Muchina mwenye umri wa miaka 85, Mary Wanjiru Kiarie mwenye umri wa miaka 56, Gladys Washua Njuguna mwenye umri wa miaka 82, Lucy Wanjiru Mburu mwenye umri wa miaka 93 na Nyambura Gashui mwenye umri wa miaka 89 ndiyo ajuza walioangukiwa na mikono dhalimu ya makasisi. Mikono ambayo kwa misingi ya dini na kitabu kitakatifu inastahili kupitisha baraka, lakini kwa muktadha huu wakaugeuza utaratibu na kuifanya mikono ya adhabu.
Goge akaweka mimi gudi kwa kichwa. Ha? Huyu Mwaura ni mtu mkubwa sana.
Namuona.
Hehe, akanipiga kichwa. Mimi nikafanya namna hii. Wale wengine wakaingia, wakafuatana na mimi, wakanipiga, wakanipiga mpaka nikafurutwa nje.
Fedheha hii ya makonde kanisani ilifanyika mbele ya askofu mkuu wa kanisa hilo Amos Kabuthu Mathenge, aliyetarajiwa kutatua mzozo ambao umelifanya kanisa hili kufungwa kwa muda. Je, ni utukutu kwa makasisi hao waliovalia ngozi ya kondoo kwa mfano wa kanzu, ili hali moyoni walisheheni uhayawani, ama walikuwa wanafuata mfano wa Yesu aliyopiga mijeledi waliogeuza kanisa soko?
Hiyo Kibugi ni mimi shosho wao, mimi si mama yake, mimi ni shosho. Na hii basi tamoya hata yeye anatuvuruta na viatu nje.
Aidha, kushuhudia uchafu huu walikuwa polisi wa kawaida na wenzao wa utawala walioongozwa na OCS wa Kiwara Stephen Muli katika kutoa ulinzi. Ipo minong'ono kwa mzozo katika kanisa hili unatokana na hatua ya kuweka uongozi wa kanisa hili katika kanisa la Gatura badala ya Gituamba. Kwa upande wao, ajuza hao wanasemekana kuwa miongoni mwa waanzilishi wa kongwe wa kanisa hili tangu mwaka wa 1928. Hata hivyo, wanadai kuwepo njama ya kuwaangamiza na kuwatimua wao na watu wengine wakongwe kutoka kanisa hilo. Shadrack Miti, QTV.